Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, TikTok, Instagram, Twitter na YouTube Radio Maria Tanzania. Karibu katika kipindi cha maswali ya Usiwe Imani kinachokujia kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli kwa sifa na utukufu wa jina lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Leo utakuwa nami Frateri Jacobo Venusto Mkandawile nikijibu swali lililoulizwa hivi: Je, waliokolewa na NUHU kwenye safina ndio walioandika maandiko matakatifu au waliingia na Biblia takatifu? Maana wanadamu wote walimalizwa na mvua wakapona nane tu akiwepo NUHU. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikusihi uungane nami kwa makini mpaka mwisho wa jibu letu. Nianze kujibu swali letu kwa jibu fupi kwamba waliokolewa na NUHU kwenye safina sio walioandika maandiko matakatifu, yani Biblia takatifu, na wala hawakuingia na Biblia takatifu ndani ya safina hiyo. Kwani kutoka katika masimulizi juu ya gharika kuu tunaambiwa kuwa ndani ya safina aliingia NUHU, wanawe yani Shem, Ham na Jafet, pamoja na mkewe NUHU na wake watatu wa wanawe. Na katika wanyama na ndege na vyovyote vyenye kutambaa juu ya nchi wakaingia wawili wawili, dume na jike, kama vile Mungu alivyomwamuru NUHU. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 1, sura ya 7 aya ya 1 hadi ya 15. Mpendwa, chanzo cha gharika kuu ilikuwa ni uovu uliopitiliza wa mwanadamu. Hata hivyo, Mungu anaupenda uumbaji wake. Adhabu zake hazimaanishi kuungamiza, bali kuusafisha na kuufanya upya. Hivyo, katika utamaduni wa Kikristo, NUHU ni Kristo wa Agano la Kale. Safina yake iliyowaokoa watu kwa njia ya maji ni alama ya kanisa la Kikristo linalowaokoa watu kutoka dhambi zao kwa njia ya ubatizo. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 21. Hivyo basi, pendwa mtazamaji, nipende kukuambia kuwa watu 8 waliookolewa katika safina hawakuandika Biblia takatifu na wala hawakuingia na Biblia takatifu. Na katika jibu refu tutazame maana ya Biblia takatifu na mchakato wa uandishi wa Biblia takatifu. Mpendwa, neno Biblia limetokana na neno la Kiyunani ton biblion, maana yake kitabu, na pia kutoka lugha ya Kigiriki ta biblia, maana yake vitabu. Hivyo basi, Biblia ni maktaba yenye vitabu tofauti tofauti, kwani ndani yake ina vitabu vyenye waandishi tofauti tofauti vilivyoandikwa kwa kipindi tofauti tofauti, na vitabu hivyo viliandikwa kwa fani tofauti tofauti kama vile masimulizi, ushairi, misemo mbalimbali na kadhalika. Hivyo basi, Biblia takatifu ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na waandishi mbalimbali kwa kipindi kirefu sana chini ya uongozi wa Mungu, kuanzia mnamo mwaka 1000 kabla ya Kristo hadi mwaka 120 baada ya Kristo. Na vitabu hivyo vinaheshimiwa na waandishi, vinaheshimiwa na waamini kama ni chanzo cha imani yao na kipimo cha maisha yao. Mpendwa, na sasa tuone mgawanyo wa kitabu cha Biblia takatifu. Biblia takatifu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano maana yake ni mkataba, makubaliano, hati au mapatano. Kibiblia, agano linaonyesha namna Mungu anavyotendeana na watu wake. Namna Mungu anavyotendeana na watu wake kabla ya ujio wa Yesu Kristo kupitia mababu ni agano, na rekodi za mambo hayo huitwa Agano la Kale. Hapa tunaona Mungu amefanya agano na NUHU, Abraham, Musa na Daudi. Jinsi Mungu anavyotendeana na watu wote kupitia Yesu Kristo ndilo Agano Jipya, na ni ukamilifu wa Agano la Kale katika nafsi ya Yesu Kristo. Mpendwa, na sasa tutazame idadi ya vitabu katika Biblia takatifu ya Kikatoliki. Biblia yetu ya Kikatoliki ina jumla ya vitabu 72 au 73. Agano la Kale lina jumla ya vitabu 45 au 46 kama kitabu cha Maombolezo kikitenganishwa na kitabu cha Nabii Yeremia. Mpendwa, Agano Jipya lina vitabu 27 na kufanya jumla ya vitabu katika Biblia wa Katoliki kuwa 72 au 73. Kumbe Biblia wa Protestanti ina jumla ya vitabu 66, vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 27 vya Agano Jipya, na kufanya jumla ya vitabu katika Biblia hiyo ya Kiprotestanti kuwa 66.
Na sasa tutazame utaratibu uliotumika katika kuundwa kwa kanoni ya kibiblia. Mpendwa, kanoni ni ile orodha ya vitabu ambavyo viongozi wa jumuiya waliitambua kuwa na idhini kwa ajili ya matumizi ya jumuiya. Mababa wa kanisa wakiongozwa na Roho Mtakatifu ndio walioidhinisha vitabu hivyo tunavyoviona leo katika Biblia Takatifu. Mchakato huu uliitwa uundwaji wa kanoni au kwa lugha ya Kiingereza canonization. Neno hili linatokana na lugha ya Kigiriki canon na Kiebrania ni kane. Hiki kilikuwa ni chombo cha kupimia, kwa maneno mengine iliitwa rura. Hivi tunaweza kusema kuwa canonization ilihusika na uidhinishaji wa vitabu rasmi vilivyovuviwa. Mpendwa, hem tutazame kiufupi vigezo vilivyotumika katika uundwaji wa Biblia Takatifu. Hivyo wapendwa, kanisa la awali lilitumia vigezo vifuatavyo katika kukubali au kukataa maandishi hayo ya watu kama yana mamlaka ndani yake au la. Hivyo walitazama vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni uhusiano na mitume au apostolicity. Ili kitabu kikubaliwe na kuingizwa katika Biblia Takatifu, ilibidi kiwe kina uhusiano na mitume, na vitabu vilivyopewa kipaumbele zaidi ni vile ambavyo vilikuwepo, viliandikwa na mitume au na mtu ambaye aliishi kipindi kile wakati wa mitume. Kigezo cha pili ni ukweli wa maandiko au orthodoxy of the doctrine. Hapa mpendwa msikilizaji, ili kitabu kiweze kikubaliwa na kuingizwa katika Biblia Takatifu, ilibidi mafundisho yake yasipingane na imani ya kanisa. Lakini pia kigezo cha tatu ilikuwa kiwe kimeandikwa katika zama za kale za mitume, yani antiquity. Kwa hiyo kitabu ambacho kiliandikwa kipindi cha zamani zaidi ndicho kiliweza kukubaliwa na kuingizwa katika orodha ya vitabu vya Biblia. Lakini pia kigezo cha nne ilikuwa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu au msukumo au ushawishi wa kimungu. Hivyo basi vigezo hivyo ndivyo walivyoweza kuvitumia kujiridhisha na kuweza kuingiza kitabu katika orodha ya Biblia Takatifu, na vigezo vinginevyo kama vile kitabu hicho lazima kiwe kimesambaa na kutumiwa na idadi kubwa ya Wakristo, lakini pia maandishi hayo ilibidi yawe yametumika na Wakristo katika ibada mbalimbali. Lakini pia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kujiridhisha na vigezo hivyo, basi waliweza kukiweka kitabu husika katika Biblia Takatifu. Wapendwa, uundwaji wa kanoni, yaani uidhinishaji wa vitabu rasmi vya Biblia Takatifu, ndio uliosababisha tofauti ya vitabu kati ya Biblia ya Kikatoliki na Kiprotestanti. Hivyo basi, mtu yeyote anaposhika Biblia Takatifu, wapendwa, Biblia Takatifu ni hii hapa. Mtu yeyote anaposhika Biblia Takatifu lazima ajue kwamba anashika kitabu chenye sifa zifuatazo. Mosi, Biblia ni kitabu chenye mkusanyiko wa vitabu vingi sana, yaani ni mkusanyiko wa maandishi mengi sana. Pili, Biblia ni kitabu cha zamani sana, kwani Biblia iliandikwa kitabu kimoja baada ya kingine kipindi kirefu. Vitabu vya awali vinakadiriwa kuwa kuandikwa miaka ya 1000 kabla ya Kristo, na vitabu vya mwisho vinakadiriwa kuandikwa mwaka 100 baada ya Kristo. Tatu, Biblia ni kitabu chenye ujumbe wa Mungu kwa wanadamu. Nne, Biblia ni kitabu ambacho kiliandikwa kwa walengwa tofauti tofauti. Tano, Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa lugha za Kisemiti, yani lugha za kale sana ambazo ni Kiebrania, Kigiriki na sehemu chache sana Kiaramayo. Mpendwa, najua shauku kubwa ya mtu aliyeulizwa swali pamoja na wewe unayenifuatilia ni kutaka kujua ni nani waliohusika katika uandishi wa Biblia Takatifu na ni lini hasa Biblia hiyo iliandikwa. Mpendwa, Mungu mwenyewe kwa mikono ya wanadamu ndiye mtunzi wa Biblia Takatifu. Rejea Constitutio ya Kidogma juu ya ufunuo wa kimungu Dei Verbum namba 11, ambapo waandishi wa Biblia Takatifu walikuwa wengi sana. Baadhi ya waandishi wanajulikana kwa majina yao kama vile vitabu vya manabii, Injili Takatifu na nyaraka za mitume. Lakini pia baadhi ya vitabu vingine uandishi wake wameelekezewa watu mashuhuri ili kuvipa vitabu hivyo uzito wa ujumbe wake. Mtume Paulo anaandika bayana kabisa katika nyaraka zake kuwa yeye ndiye mwandishi wa nyaraka hizo. Vitabu vingi vya Agano la Kale, hususan vitabu vya manabii, vinatajwa kwa majina ya manabii kama vile Danieli, Hosea, Yeremia, Isaya na kadhalika. Hata hivyo, haijawekwa wazi kwa uhakika kwamba manabii wao ndio walioandika vitabu hivyo au wafuasi wao. Lakini pia mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, vipo vitabu pia ndani ya Biblia Takatifu ambavyo havitaji kabisa majina ya waandishi, na hivyo vitabu hivyo hutajwa kuendana na mada inayotawala katika kitabu hicho. Mfano wa vitabu hivyo ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Waamuzi, Mambo ya Walawi na kadhalika. Mpendwa, Kukosekana kwa uwazi juu ya waandishi wa baadhi ya vitabu katika Biblia Takatifu kunaonesha jinsi waandishi hao walivyojali zaidi kutoa ujumbe wa Mungu kwa watu kuliko kujitangaza wenyewe na kujizorea sifa na heshima mbele za watu. Na kama nilivyokueleza kuwa mtunzi mkuu wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Mpendwa, mchakato wa kuandikwa kwa Biblia Takatifu ni wa kihistoria, ambapo Biblia Takatifu haikuandikwa yote kwa mara moja, bali iliandikwa kitabu kimoja baada ya kingine kwa kipindi kirefu. Hata hivyo, vitabu vya awali vinakadiriwa kuandikwa miaka ya 1000 kabla ya Kristo na vitabu vya mwisho vinakadiriwa kuandikwa miaka 100 baada ya Kristo. Vitabu hivyo vya mwisho kuandikwa ni vitabu vya Agano Jipya ambavyo vinamhusu Yesu mwenyewe katika ngazi mbalimbali. Mpendwa, kwa kuwa Biblia Takatifu iliandikwa kipindi cha kale sana, wakati huo hapakuwa na karatasi, kalamu na kama tulivyo navyo leo. Hapakuwa hata na ndoto ya mashine ya kuchapia vitabu. Hivyo basi, waandishi walilazimika kuandika katika mikeka, magome ya miti na ngozi za wanyama ambavyo vilitumika kama karatasi zao. Lakini pia vifaa vilivyochongoka vilitumika kama kalamu za kuchorea herufi. Kutokana na uduni wa vifaa hivyo, maandishi yalififia kwa haraka sana. Hivyo kazi ya ziada ilihitajika, ikiwa ni pamoja na kunakilisha upya maandishi hayo. Watu walitumia muda mwingi kwa kazi hiyo, hivyo kwa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kila mtu kujipatia nakala yake moja ya kitabu cha Biblia Takatifu. Fikiria jinsi ilivyochukua muda mrefu kunakilisha kitabu kimoja cha Biblia kama vile kitabu cha Nabii Isaya chenye sura 66. Mpendwa, nahitimisha kwa kusema kuwa baada ya kujua maana na ni watu gani walihusika katika uandishi wa Biblia Takatifu na ni lini hasa Biblia hiyo iliandikwa, ni vema tuelezane umuhimu wa kusoma Biblia Takatifu katika maisha yetu ya kila siku, ambapo Mtakatifu Jerome anatuambia kuwa kutokujua maandiko matakatifu ni kutokumjua Kristo. Lakini pia Mtakatifu Agustino wa Hippo anatuambia kuwa tunapaswa kusoma Biblia Takatifu kwa namna yenye usomaji wenye lengo la kukutana na mtunzi wa neno hilo. Mpendwa, na huo ndio mwisho wa jibu kwa swali letu. Ulikuwa nami Frateli Jacobo Venusto Mkandawile kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino. Tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Amina. Tunawakaribisha kuendelea kutuuliza maswali mbalimbali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, yani meseji, kwa simu namba 0753 47 96 46, 0753 47 96 46. Lakini pia kwa barua pepe maswalimaria@gmail.com. Bila kusahau kuiwezesha redio yetu pendwa kwa kuichangia redio ya mama kupitia M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa au kwa Halo Pesa kupitia namba 100 200. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.